Mimi bwana, ndugu mtangazaji, kwamba kwa timu yangu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara nyingi kwa Tanzania, mimi naweza nikasema Yanga sasa hivi msimu huu wana kikosi bora zaidi kuliko naweza nikasema misimu yote. Sasa hivi wako sawa sana sana kabisa, wana kikosi bora, kikosi cha kupambana ndani ya ligi yetu ya Tanzania NBC. Mimi naamini kabisa Yanga wana timu iliyokuwa imara zaidi na wanaweza wakaleta mapambano na Mamelodi, Wydad, Esperance ya Tunisia, hata Orlando. Jana nilimsikia hata Fiston Kalala Mayele alikuwa anahojiwa baada ya mechi yao, akazungumzia, aligusiwa masuala ya Yanga, akasema Yanga wako sawa. Sasa unajua professional kama yule sio kwa sababu alichezea Yanga, lakini aliona kabisa, kwa sababu wao wenyewe huwa wanaangalia maclip, kwa sababu wao ni wachezaji. Aliangalia akaona hawa sio watu wazuri hawa sasa hivi wako sawa. Na ndio maana alimsifu Engineer Hersi akasema, ndio maana alimsifu Engineer Hersi akasema jamaa anapambana vizuri kuiweka Yanga imara. Alichotarajia yeye, alijua labda itakuwa tofauti, lakini ameona Yanga inazidi kuimarika zaidi na zaidi na zaidi. Yaani ndugu mtangazaji, mimi nadhani hilo halina mjadala, kwa sababu hata ukiangalia mapambano ya kushindanisha katika ligi yetu ya NBC, Yanga kucheza na timu zingine tofauti, mimi naona Yanga kama anawaonea timu zingine. Sidhani kama kuna timu inaweza ikapambana na Yanga kwa msimu huu wa NBC ya 2024. Sababu nikimwangalia kocha Miguel Gamondi na wachezaji wake na mifumo aliyokuwa nayo yule kocha, mimi naweza nikasema Yanga watachukua tena ili kombe la msimu huu mwaka 2024 na ikiwezekana hata 25, kwa sababu maono yangu ya kuiangalia Yanga mbele ijayo zaidi, yani yule engineer naona hana maono ya mbele ya kuona mbali zaidi, na lengo lake haswa, hata kama klabu bingwa barani Afrika ataenda ataishia katikati, lakini ataimarisha kikosi zaidi kushindana kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mimi naweza nikasema Yanga watachukua ili kombe sasa hivi la msimu huu, na sio huu tu, kwa jinsi inavyoonekana Yanga wana timu iliyokuwa imara zaidi. Na yote kwa yote, CV kubwa au Pasifiki kubwa mimi nampa Engineer Hersi. Na yeye ndo yani ni jamaa anajua tufanye, anajua sana kuisuka Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga wana timu. Yanga wana kikosi kipana, lakini mimi bwana naweza nikaanza na Djigui Diarra, golikipa nambari 1. 2 anaweza akacheza huyu ake, kuna Yao, kuna Baka, kuna nani yule alokuja kutoka DRC Congo, Boka. Pale anaweza akapiga Dickson Job, wale wazao, kwa sababu wale ndio wanaibeba Yanga yao athilia. Na Ibrahim Bacca, yeye na Dickson Job. Nikija pale siwezi kumwacha Bulldozer, au naweza nikasema clean shaft ya gari ni Khalid Aucho. Haya, nikienda pale naweza nikasema nikaanza na Pacome, huku nikaja na nani, nikaenda na nikamchukua labda Mudathir haya au Duke Abuya, nikamchukua Chama, nikamuingiza Aziz Ki, nikamchukua na nani na Prince Dube Mpumelelo. Mimi nikasema hicho kikosi nikikiangalia, sikutaka kukuwekea tu zile namba halisia, lakini mwenyewe kwa maono yako unajua hii ni listi ambayo iliyokuwa imekamilika. Sasa ukitaka nikuwekee namba halisia wewe niambie, lakini mimi najua hiyo namba na inasomeka hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani Gamondi akikitumia kikosi hicho anaweza kupata matokeo, lakini tutoe shaka kwamba Yanga taifa na kikosi kipana sana. Kuna baadhi ya wachezaji wengine unaweza wakawasingia, lakini wakaingizwa kwa kiwasha kuliko hata hao unasema da jamaa wangu. Kwa hiyo yani kila mtu anapambania namba yake, kila mtu anapambania ugali wake. Ndio maana nikasema Yanga ina timu bora na timu nzuri, na kila mtu hilo jambo, watu wote, watangazaji, waandishi, wachambuzi wanalijua hilo kwamba Yanga iko imara. Yaani mtu ambaye labda anataka kuleta ubisha analeta unazi tu ambao ulikuwa hauna sababu, lakini kiukweli kabisa Yanga wana timu ambaye ilikuwa bora zaidi ndani ya timu yetu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hususan katika ligi hii ya NBC. Na hata tunakoelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na wewe nadhani salamu walizopigwa tawale Kaizer Chiefs, hata hizo salamu nadhani huko wamezipata.
NBC daima karibu nawe.